Karibu mpenzi mtazamaji, ni wapashe na kuwachanganulia yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe ni 27 Agasti mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Happy Katiba Day. Hii leo ni holiday ya Katiba Day, lakini Wakenya wanaenda kazini. Bwana Zakayo alisema kwamba leo ni holiday, lakini Wakenya lazima waende kazini, hakuna kupumzika. Hizo ni pesa wameiba. Kama hujui utajua. So tunasherehekea miaka 15 tangia katiba ambayo tunatumia sasa hivi ilipopitishwa 2010 na sasa hivi ni 2025, 15 good years katiba imefanya kazi. Lakini katiba hiyo inafanya kazi kipindi ambapo utawala ambao uko mamlakani haufuati katiba. Sio hayo tulikuwa tunajadili, hiyo ilikuwa ni by the way, na ni lazima nikupashe kwa sababu mimi niko hapa, lazima ujue. Unaweza ukakuwa hujui kuwa leo ni Katiba Day na ulienda kazini. So ladies and gentlemen, back to normal discussion. Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Murang'a Kembi Gitura ameweza kujiuzulu, ameweza kuresign kutoka kwa hii serikali ya William Samoei Arap Ruto kama mwenyekiti, chairman, mwenyekiti wa kamati ya Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Yaani ameresign kuwa chairman wa board at Kenyatta University Teaching Referral and Hospital and Research Hospital yapita miezi 8 tu baada ya William Ruto kuweza kumchagua kuelekea kwa huo wadhifa. Si tu kwamba ameweza kufutwa kazi, ameresign yeye mwenyewe willingly, ameresign kutoka kwa hii serikali. Je, ni kipi ambacho kinazidi kuchemka? Kujiuzulu kwake Bwana Kembi Gitura kunakuja baada ya kuweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kueleza kwamba hasupport hii serikali ya William Ruto, haungi mkono hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo hataki kuweza kutuma ishara za mchanganyiko kuelekea kwa wananchi, kipindi ambapo wananchi wanamjua kwamba yeye haungi hii serikali mkono, lakini yuko ndani ya hiyo serikali. In his resignation statement issued on Tuesday, Gitura explained that he did not want to send mixed political signals to Kenya given his well-known opposition to President William Ruto's administration. So ameweza kuresign kwa kile ambacho anasema kwamba haungi mkono William Samoei Arap Ruto. So huyu seneta wa zamani aliweza kuchaguliwa na Rais William Ruto mnamo tarehe 20 Disemba mwaka 2024 kuwa mwenyekiti wa kamati ya Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, na ameweza kuitikia ndio amekuwa kwenye huo wadhifa licha kwamba pamekuwepo na changamoto kadhaa wa kadhaa. So ladies and gentlemen, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumchangia Bwana Kembi Gitura kuweza kuresign kuwa mwenyekiti wa Kenyatta University and Teaching, Kenyatta University and Research yapita miezi 8 tu baada ya kuweza kuchaguliwa? Kuna wale ambao wataniuliza kwani huyu alikuwa ni seneta wa lini hatumjui? Alichaguliwa 2013 kama seneta wa kaunti ya Murang'a. 2017 akaenda kugombea ugavana akaanguka. Unanielewa mpenzi mtazamaji?
Kulingana na taarifa ambazo niko nazo, akaanguka. Na kipindi cha Uhuru Kenyatta aliwahi hudumu upande wa KEMSA, vile vile akakuja akahudumu kama Communication Authority of Kenya Board as the chairperson 2021. Na sasa hivi alikuwa na hudumu kama mwenyekiti wa Kenyatta University and Teaching and Research Center. So sababu gani hizi ambazo zimeweza kumfanya Bwana Kembi Gitura kuweza kujiuzulu kutoka kwa serikali baada ya kuweza kusema yeye mwenyewe haungi serikali mkono? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele. Kuna kitu ambacho unapaswa kujua. He resigned willingly for saying that he does not want to send a mixed reaction to voters, to Kenyans, because he is well known to opposing the election of President Ruto. Number one, yaweze ikawa kwamba Bwana Kembi Gitura mwaka 2027 anataka kugombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya. Lazima uweze kujua kwamba huyu ni mwanasiasa wala si mfanyakazi. Huyu ni mwanasiasa, na William Ruto huwa anapenda sana kuchagua wanasiasa ndiposa aweze kuwavutia waende kumpigia kampeni. So huyu mwanasiasa yaweze ikawa kwamba yuko na plans, yuko na mipango ya kuja kugombea kiti cha kuchaguliwa mwaka 2027. So ameona ni heri aresign mapema, aanze kuengage ground, aanze kujipigia ubatu. Yaweze ikawa kwamba anataka useneta, ugavana, anataka ubunge, viti ni vingi, ama anataka urais. So ameona ni heri aweze kuresign, aanze kujipigia debe mapema sana. Ukiweza kuangalia tumesalia na 2026 and 2027. So maybe yuko na future political plans. Hiyo ndio imeweza kufanya kuresign, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana kuhudumu kama mwenyekiti ndani ya serikali upande wa Kenyatta University and Research Center, alafu anapiga kampeni. Hiyo itakuwa ni kukiuka afisi yake. Number 2, na hii sitaki tudanganyane, yaweze ikawa kwamba Bwana Kembi Gitura ameweza kusikiliza ground, listening to the ground. Yaweze ikawa kwamba ameweza kusikiliza ground na amegundua kwamba ground haimtaki Bwana William Ruto. Unapaswa kujua kwamba huyu ni mwanasiasa ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya, na yaweze ikawa kwamba amesikiliza ground ya Mlima Kenya, amegundua kwamba hapana, William Ruto hatakiwi na hataweza kupata kura nyingi sana kutoka eneo la Mlima Kenya. So na ikikumbukwa kwamba pointi yangu ya kwanza ambayo nilikuambia kwamba maybe yuko na future political plans, ameona kwamba baada ya kuweza kusikiliza ground hawamtaki William Ruto, itakuwa ni vigumu sana kwake kuweza kujipigia debe 2027, kwa sababu wananchi watakuwa wanamuuliza hivi, kipindi ambapo tulikuwa tunateswa na William Ruto, kuongezewa ushuru, Wakenya wanauawa, wewe ulikuwa kwa serikali. Kipindi ambapo uligundua hiyo serikali ni mbaya, mbona haukujiuzulu, unatukujia sasa hivi kuja kutuomba kura? So amesikiliza ground, amegundua kwamba William Ruto hatakiwi eneo la Mlima Kenya, na ikumbukwe kwamba anataka kuja kugombea kiti chochote cha kupigiwa kura 2027, na ikumbukwe kwamba anatoka eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo halimtambui William Ruto sasa hivi. Number 2, number 3, kuniradhi. Bwana Kembi Gitura anasema kwamba imekuwa vigumu kwake kupiga hii serikali msasa, aswa ikizingatiwa kwamba kuna ufisadi mkubwa ambao umeweza kushuhudiwa kwa hii serikali. So imekuwa ni vigumu sana kwake yeye kuweza kupiga serikali hii msasa kutokana na kwamba kuna corruption. So because of corruption ndio imefanya ameweza kujiondoa kutoka mamlakani. Na unapaswa kukumbuka hivi, Huyu ni mwenyekiti wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Kwa hivyo anahusiana na mambo ya hospitali. Alikuwa anafanya kazi kuhusiana na mambo ya hospitali. Na nikukumbushe, siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumapili wiki hii Wakenya waliweza kufukua mabilioni ya pesa ambayo serikali hii imeweza kulipa kuelekea kwa mahospitali gushi, fake hospitals, billions, 10 billion. So huyu Kembi Gitura akagundua kwamba kuna ufisadi mkubwa sana kwa hii serikali na itakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kupiga hii serikali opposition, kuweza kuimulika hii serikali akiwa ndani. So ufisadi huo umeweza kuchochea yeye ameondoka. Kumbuka kwamba kuna ufisadi mkubwa kwa hii serikali, mambo kama vile e-Citizen, pesa zinaibwa kuibwa, mambo kama vile gani ile tena? Hii mambo ya haya mambo ambayo wanafanya empowerment, economic empowerment, hizo ni pesa ambazo ni za wizi na corruption, kwa sababu tunaambiwa kwamba the former lawmaker who was gazetted as chair on December 20th, 2024 acknowledged that holding the position made it difficult for him to criticize government policies, especially on governance and corruption freely. So ni mambo ya ufisadi ambayo yameweza kumfanya ameweza kujiondoa. Number 3, number 4, poor governance. Uongozi mbaya kwa hii serikali ndio umefanya ameweza kuondoka mamlakani. Yeye peke yake aliweza ku acknowledge especially on governance and corruption. So poor governance, hii serikali iliweza kuahidi na wananchi, number 1, watawafanyia kazi, watang'oa, wataunda barabara, watang'oa ufisadi, watang'oa kitu ambacho kinaitwa mauaji ya vijana, mauaji ya Wakenya, watang'oa utekaji nyara, watawapea vijana kazi pamoja na mambo mengine, watamaliza ufisadi na watamaliza kitu ambacho kinaitwa ukabila. Lakini ukiweza kuangalia serikali hii inafanya kinyume na jinsi ambavyo walisema. Walisema hawataongeza ushuru, wanaongeza ushuru. Walisema kwamba watamaliza mauaji na utekaji nyara, hayo ndiyo yamejaa ndani ya serikali. Wakasema kwamba watawapea vijana kazi milioni 4, hizo kazi hakuna. So poor governance ndio imeweza kumfanya Bwana Kembi Gitura kuweza kujiondoa. Unapata kwamba hii serikali haijaweza kuwafikia yale mambo ambayo waliweza kuambia wananchi. Huo ni uongozi mbaya. Number 4, number 5. Number 5, maybe yaweze kawa kwamba Bwana Kembi Gitura ameona kwamba William Ruto hawezi akachaguliwa mwaka 2027 kama rais. William Ruto Wakenya wameweza kumkataa, ndio. So Kembi Gitura yaweze kawa kwamba ameona kwamba William Ruto hawezi akachaguliwa. So ni heri aweze kujiuzulu mapema, aende kutafuta kiti ambacho 2027 maybe wananchi watamchagua aweze kuingia bungeni. Hataweza kutegemea kazi ya William Ruto ya miaka 3. Atahudumu mpaka 2027, ndio miaka 3, alichaguliwa 2024, atahudumu mpaka 2027 and maybe ile serikali ambayo itaingia mamlakani itakuja kumfuta kazi, kwa sababu sote tunajua kwamba serikali mpya ikiingia mamlakani itataka kuweza kuweka watu wake. So ameona kwamba William Ruto hataweza kushinda na itakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kupata kazi ikiwa kwamba alikuwa anampigia William Ruto kura ama alikuwa anampigia William Ruto kipindi hicho ubatu na aliweza kuchaguliwa na serikali ya William Samoei Arap Ruto. So kutokana na kwamba ameona William Ruto hawezi akachaguliwa, hiyo ndio sababu nyingine ambayo imeweza kumfanya yeye kuweza kujiondoa mamlakani. Na mwisho, yaweze ikawa kwamba anataka kujiunga na mrengo wake Rigathi Gachagua, kwa sababu angalia, alisema ni vigumu kwake yeye kuweza kucriticize serikali, kuweza kupiga serikali msasa akiwa ndani ya serikali. And who is the leader of opposition right now as we speak is none other than Rigathi Gachagua. So Kembi Gitura anataka kuweza kujiunga na mrengo wa Rigathi Gachagua. So hatajiunga na mrengo wa Rigathi Gachagua akiwa ndani ya serikali. He has to resign aweze kujiunga na mrengo wa serikali. Sijui wazo lako ni lipi? What can you advise President Ruto and what can you advise former Senator of Murang'a Kembi Githura. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing. May God bless you.